Unatazama Urejesho TV.
Na nilikwambia familia ambao inafuatiliwa na mizizi ya ukoo kwa ajili ya haraka haraka ni familia yenye ndoa za mitara, ndoa za wake wengi, ndoa za waume wengi. Tutang'oa hayo mapando. Watu hawataki kulipa mahari. Kuna familia zisizopenda kulipa mahari. Unaishi na mwanaume miaka 30 na hajatoa mahari, na mahari ni ng'ombe 2, ng'ombe 3, hataki kutoa. Hizo ni roho za ukoo, na watoto wako wanarithi ile. Kwa jina la Yesu leo tutang'oa hayo matatizo. Tulisema tutang'oa roho za wivu zinazozuia maendeleo, roho za kinyongo tutazing'oa zote. Tutang'oa roho za uongo, roho za udanganyifu. Tulisema unaweza ukarithi matatizo. Ibrahimu alikuwa na roho ya uongo, akaridhisha Isaka, Isaka akaridhisha Yakobo, Yakobo akaridhisha watoto 12 ambao ni makabila 12 ya Israeli. Kwa sababu Ibrahimu alidanganya. Spirit ya Ibrahimu alidanganya, akasema huyu sio mke wangu, alafu akazaa na house girl. Hiyo spirit ikaingia kwa Yakobo, ikaingia kwa Isaka. Isaka akaoa wake wawili. Baada ya kuoa wake wawili pia akadanganya, huyu sio mke wangu. Hiyo spirit ikatoka pale, ikaenda ikatoka pale ikaingia kwa Yakobo. Yakobo alikuwa anataka kuoa mke mmoja, lakini akadanganywa, akapewa mke ambao siye, alafu akapewa wa pili. Hiyo spirit haijaishia hapo, na yeye akadanganya. Ana wake wawili, amedanganywa, amedanganya mpaka akachukua urithi wa Esau. Spirit hiyo haijaishia hapo. Yakobo akazaa watoto 12, nao wakaingiwa na roho ya uongo, wakamchukua yule Yusufu, wakamtoa nguo wakapaka damu, wakamdanganya baba yao ya kwamba mtoto wako uliompenda ameliwa na simba. Roho hiyo ya uongo ikaingia zile familia zote, kwa sababu ni roho za kurithi, mizizi ya kurithi. Kwa nini leo tunaomba pamoja na watoto? Na watoto wangu pia wako hapo. Ni kwa sababu na watoto wangu wananisikiliza na nataka wanisikilize. Kama wewe ni mzazi na kuna maroho ilikusumbua wewe, kabla ya kuokoka ulikuwa kahaba hapa mjini, ulikuwa mchawi, ujue una ile ka spirit kanaweza kuingia kwa mabinti yako. Leo na kutenganisha na roho hizo zilikuwa zinakufuata, asitaingia watoto wako. Sema nakataa. Haujasema, sema nakataa kurithi maroho mabaya ya wazazi wangu. Sema leo, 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 maroho ya ukahaba, maroho ya kutokufanikiwa, leo na yakataa. Sema na yakataa. Kama ulizalia nyumbani, pepo linataka na mtoto wako naye azalie wapi? Nyumbani. Uliolewa bila ndoa, pepo linataka na wewe watoto wako waolewe bila ndoa. Nashukuru Mungu, baba mchungaji ametuonyesha mtoto wake wa kwanza anataka kuoa. Tunataka na watoto wetu watangaze uchumba madhabahuni hapa. Na watoto wetu msituaibishe. Simeona mtoto wa mchungaji tumemuombea hapa, si ndio? Hiyo ndio furaha ya mzazi anapoona mtoto amekomaa na yule mtoto anatolewa mahali, yule mtoto anafunga ndoa. Hiyo ndiyo furaha ya wazazi. Wanaona watoto wamepeanwa mikononi mizuri. Watoto wote mko hapo na mnamfikisha umri wa kuolewa au kuoa. Usiende haraka haraka, usiende kichwa kichwa, usiliaibishe kanisa. Tulia. Unaona hawa? Tulia upate baraka yako. Na mimi nitasikia vizuri kuona watoto wangu wanatangaza uchumba kanisani. Sasa maroho ya family, hayo maroho ya kurithi ya kifamilia, unakuta hii familia ina maroho ya kutokuolewa, ina maroho ya kutokuishi na Bwana, ina maroho ya kutokuzaa. Unapata watoto mimba zinaharibika, maroho ya kufeli shule, maroho ya kukataa shule. Hayo maroho mimi nimeyavuja, Nimeenda mpaka Israeli. Mimi nimepanda ndege nikaenda mpaka Jerusalem, nikatafuta kuhani mmoja, nikampatia dola 200. Dola 200 ni 20,000 Kenya money. Nikamwambia niombee, na nikamwambia nikiwa mhubiri hivi hivi, nikamwambia nataka kuanzia leo maroho yale ilikuwa inanitesa isiingie watoto wangu. Nilikataa shule, nataka watoto wangu wasome, na watoto wangu wanaendelea kusoma kwa sababu nilikataa zile roho. Kuanzia leo inua mikono, sema nakataa roho zote za urithi wa kifamilia, kila pepo wa matatizo niliyorithi naikataa. Nakataa ndoa ya wanawake wengi, nakataa kila roho sinaonitesa, sinaonifuata, roho za vifo nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Mpatie Yesu makofi mazuri. Makofi haijatosha, ongeza makofi, hata keyboard iongezwe sauti. Pigia Yesu makofi mazito, ongeza makofi mazuri katika jina la Yesu. Leo tuna watoto wetu hapa, maroho ya kufeli. Wazazi wetu waling'ang'ana kutulea. Umesikia mama askofu akisema hawa watoto nilikuwa nawalea kwa shinda. Sasa watoto wake hawatapata hiyo shida katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi tulikuwa tunapanda gari mara moja kwa mwaka. Either uumwe ndio upelekwe hospitali ambaye, yani tunaona gari na tukiingia gari tunaona miti inakimbia, miti inakimbia, miti inakimbia. Wanga roho ya shinda ni mbaya sana. Yaani na barabara inakimbia huyo. Alafu ukiona unaendesha unaona gari kubwa sana na kando unasema mama yao huyo na baba yao. Yaani roho za umaskini ni mbaya, na kemeanga umaskini kweli. Lakini leo Mungu ametubariki. Watoto wetu hawatapitia hayo maroho katika jina la Yesu. Bwana akukomboe. Uwe na mali. Uwe na mali. Uwe na mali. Uwe na mali. Watoto wako hawatateseka. Watoto wako hawatasoma shule ya kawaida. Watoto wako hawatafeli. Watoto wako hawataishia njiani. Inua mikono sema amen. Haleluya. Patie Yesu makofi sana. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mapando ya kifamilia, mapando yote iliyopandwa, misisi ya kukosa mali, kukosa pesa, misisi ya madeni, misisi ya mauti, kufa kabla ya wakati, tunaingoa siku ya leo. Tulienda tukafika point inasema katika kitabu kile cha Waefeso 6:1-6 inaongea habari ya kutii wazazi, na ukitii wazazi unapata baraka ya heri. Tukasema mtu mwenye heri atafanikiwa. Leo tutaomba baraka hizi zote sije kwako. Ukitii wazazi, wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili, utafanikiwa, utastawi. Mtu mwenye heri anastawi, anashinda. Mtu mwenye heri anafanikiwa, anashinda, anastawi, anachanua, anasaa, anarudishiwa vyote vilivyopotea, anapata sana mali, anapata vitu, ana utajiri, ana utajiri, ana maendeleo, anaongezeka, ana ustawi, anasonga mbele. Hizi zote ukiangalia somo lililopita zipo. Ya pili, thawabu ya kuheshimu mama yako na baba yako, thawabu ya kuheshimu baba na mama. Unakaa siku nyingi duniani. Mtu anayeheshimu wazazi anakuwa na siku nyingi. Kanisa oye! Kanisa oye! Fanya mikono hivi, sema haleluya. Sema nitatunza wazazi wangu.
Na mtunze wazazi wenu pia wa kimwili. Wazazi wa kimwili watunze. Badilisha lile blanketi limezeeka. Badilisha lile godoro. Mwekee kitanda alale mahali pazuri. Mwekee blanketi aache kuumwa na mgongo. Mgondoro mzuri lile limezeeka. Hii Disemba tunaingia, kila mtu abadilishe mazingira ya chumba ya mama yake kwa jina la Yesu Kristo. Unaona imani zimepungua. Narudia tena, tunapoingia mwezi wa 12, mtu yoyote yuko chini ya sauti hii, badilisha mazingira ya wazazi wako. Na kama walikufa, kuna baba yako mkubwa au mdogo, kabadilishe mazingira. Aliyekulea alitumia nguvu nyingi mpaka akadhoofika.
Unatazama Urejesho TV.